Naam, karibu sana Swahili Online HD kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa nyumbani kubwa zaidi ni michuano mikubwa ya ligi ya Tanzania bara ambayo imeendelea kutimua vumbi kutoka viwanja tofauti. NBC Premier League, Simba wao wakicheza mchezo wao siku ya jana dhidi ya Mafande kutoka Kaskazini, Polisi Tanzania wakipata ushindi kiduchu kwa mkwaju wa penalty aliyoupiga Rally Bwalya. Bernard Morrison BM3 akisababisha huo mkwaju wa penalty. Lakini kunako kimataifa kubwa zaidi ni mshambuliaji wa Jwaneng Galaxy ambaye alirindima katika uwanja Benjamin Mkapa aliyeipatia mabao mawili klabu yake ya Jwaneng Galaxy siku ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Simba ambao walitolewa katika mchezo huu wakitandikwa magoli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa Simba wapo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mshambuliaji huyu Rudat Wendel amesema kuwa anatamani siku moja kucheza katika ligi ya hapa Tanzania, hasa katika vilabu vikubwa Simba na Yanga. Na nimekukumbusha tu kwamba Wendeli ndio aliyokuwa kinara kwa ufungaji magoli mawili, magoli ambayo yalileta simanzi pale Msimbazi na Simba kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa watapambana hawa na Wazambia Red Arrows katika hatua ya playoff ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kuitazama Swahili Online HD kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinatokea hapa 255 na nje ya mipaka ya Tanzania.